Kwingineko, mgomo wa wafanyikazi takriban 40,000 wa majani chai nchini umetangazwa rasmi kuanza siku ya Jumatatu. Hii ni baada ya makataa yaliyotolewa na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli kukamilika hapo jana. Akiwahutubia wafanyikazi wa majani chai katika bustani ya Moi mjini Kericho, Atwoli alisema kwamba inasikitisha kwamba wafanyikazi wamenyimwa haki zao, huku akidai wamenyimwa haki yao huku zaidi ya miaka 4 hata baada ya mkahawa ama mahakama kumradhi kuamuru kwamba walipwe nyongeza ya asilimia 45, 15 ya awali na nyingine 30, ilhali kampuni ya Unilever na James Finlays hupata kiasi kikubwa sana cha pesa kila mwaka kutoka kwa majani chai.
Employer ambaye anaenda kotini kuzuia nyongeza ya mshahara ya mfanyikazi wake. Na msirudi kazini kabla hatujakutana na waajiri. Huwezi kukubali kukaa 4 years. 4 years. Na hakuna wage increase. Na wanapata pesa wanapeleka kwao. Wana apply what we call in English indirect slavery. Yaani wanafanya nyinyi watumwa. Katika Kenya ambayo nchi iliyo uhuru. Sisi tunataka hiyo mashamba irudi kwa county governments. Mimi niko tayari, wakitaka majadiliano iwe ni kesho, iwe ni Jumapili, iwe ni Jumamosi, iwe ni siku gani, mpaka tuketi kwa meza.